Kuna kitu nataka nikuonyeshe kwenye hoja ya wale watu wanaotuambia kwamba supply ya Pi itasababisha isiwezekane kufikia GCV. Na mimi nataka nikuonyeshe kwamba mwenendo wa Pi, uchimbaji wa Pi ulikuwa umekadiriwa na Pi Core Team kwamba uchimbaji ungefanyika wa kadirio la bilioni 20 kabla tujaenda kwenye open network. Hizo zingine zingechimbwa baadaye. And then wanakuja kututhibitishia kwamba kabla hata hatujaenda kwenye open network, baada ya kuchunguza, kufunga, kuondoa zile zingine ambazo ni fake na nini, ilishuka sana. Pi zilizokuwa sasa zimetoka kwenye pool zimechimbwa na pioneers zikawa ni Pi ambazo ni bilioni 10 na zaidi kidogo. Kama bilioni 10 na kitu kidogo. Hiyo wameisema wenyewe. Hiyo inakufundisha nini? Inakuonyesha kwamba supply ya Pi kutoka kwenye kile chungu cha pamoja, Pi zilizochimbwa na pioneers ni bilioni 10 kuendelea. Sasa hizo hazijafanyiwa migration zote, lakini tu zimechimbwa, zimetoka kwenye kile chungu cha pamoja. Okay, twende taratibu. Twende taratibu. Sasa hiyo ndiyo tunayoita pre-mainnet supply. Manake supply za Pi kutoka kwenye uchimbaji kwenda kwenye jamii, community ya Pi kabla ya kwenda open mainnet. Tunapozungumza supply tunamaanisha kiasi kilichochimbwa, sio kilichoko kwenye mifuko ya wanapai. Hicho bado hakijawekwa kwenye mifuko, kimechimbwa tu, pengine zimo kwenye zile tunazoziita mobile balance kwenye simu zetu, kwenye application mobile balance. Unaona, nitaingia ndani kidogo, lakini kwa kifupi tu hicho tulichokizungumza cha Pi bilioni 10 na kitu, hicho ndicho tunachokiita Pi zilizochimbwa kabla ya open mainnet au pre-mainnet supply. Ni kuonyesha tena kipengele kingine kwenye white paper kinachozungumzia mainnet supply, uchimbaji wa Pi utakavyokuwa baada ya kuingia open mainnet, uchimbaji wa Pi utakavyokuwa baada ya kuingia open mainnet. Ukienda kwenye kipengele hicho hicho nilichokuambia kinaitwa Pi supply, ni topic inaitwa Pi supply. Chini kidogo kuna kipengele kidogo kinaitwa mainnet supply, ni baada ya kile kipengele tulichokisoma kinaitwa pre-mainnet. Sasa hiki ni mainnet supply, kinaonyesha uchimbaji utakavyokuwa, Pi itakavyokuwa inapatikana baada ya kuingia kwenye open mainnet. Unaona ndugu zangu, eh? Sasa hapa nitasoma paragraph mbili kwa kuruka kidogo, halafu nitatoa maelezo, sitatafsiri sentensi kwa sentensi. Sentensi aya ya kwanza kwenye mainnet supply anaanza kwa kusema supply fuels growth and incentivize necessary contribution to the network to achieve an organically viable ecosystem. To that end, mining rewards will continue after mainnet, but will take a diverse forms to incentivize different types of contributions. Kwa sentensi hizi mbili anajaribu kuonyesha kwamba uchimbaji utaendelea, lakini utakuwa tofauti na ule uliokuwa ukifanyika kwenye pre-mainnet. Ni muhimu sana ndugu zangu ukalishika hili, ni muhimu sana. Okay. Sentensi kama mbili kabla ya kumaliza hiyo aya ya kwanza, anasema to address these issues the network will shift from its pre-mainnet supply model. Narudia, to address these issues, issues kadhaa amezitaja hapo juu, anasema the network will shift from its pre-mainnet supply model that is completely dependent on the network behavior to the mainnet supply model where there is a clear maximum supply. Nataka ukione hiki kitu ndugu zangu, anachokimaanisha ni kwamba tunapoingia sasa kwenye open mainnet, ule mfumo, zile formula, zile kanuni zilizokuwa zinatumika wakati wa uchimbaji wa Pi kabla hatujaingia kwenye open mainnet zitaachwa kabisa.
Tutaenda kwenye kanuni mpya. Hatutaacha uchimbaji kwa sababu uchimbaji unaendelea kushawishi ukuaji wa ecosystem, watu kujiunga na Pi Network inasaidiwa sana na upatikanaji wa Pi. Kwa hiyo hatutaacha kuendelea kutoa Pi, ndicho anachokisema, lakini tutabadilisha model, Tutabadilisha mfumo. Anasema huu mfumo tutakaouendea kwenye open mainnet sasa hivi, upatikanaji wa Pi utalimitiwa, utakuwa na maximum supply, utakuwa na a capped maximum supply. Okay, tunaenda aya inayofuata, sentensi kadhaa. Ya, anasema the remaining amount in the 65 billion Pi supply for mining rewards will be distributed to pioneers through the new mainnet mining mechanism with the conceptual yearly supply limits. The remaining amount in the 65 billion Pi supply for mining rewards will be distributed to the pioneers through the new mainnet mining mechanisms with conceptual yearly supply limits. Anachokimaanisha ndugu zangu ni kwamba baada ya sisi kuingia kwenye open mainnet, kati ya zile bilioni 65 zinazotakiwa kuchimbwa, zile ambazo tulikuwa tumeshazichimba ni kama bilioni 10 na kitu wakati tunaingia kwenye open mainnet. Zitakazokuwa zimebaki sasa zitakuwa zinatengwa mwaka baada ya mwaka, kwamba labda mwaka huu tunapoingia open mainnet, labda mwaka huu tutaruhusiwa kuchimba Pi bilioni 1 peke yake. Kwa mfano Pi bilioni ni mfano tu, labda mwaka huu mzima tutaruhusiwa kuchimba Pi bilioni 1 peke yake. Hizo zingine, yani maana anapozungumzia yearly supply limit, maanake itakuwa ni kiwango cha mwisho cha mwaka. Huko nyuma walikuwa wanaweka kiwango kwa idadi ya watu, walikuwa wanasema hivi walianza na watu 1,000 wakasema mining rate iwe ni Pi 3.14 kwa lisaa. Kwa hiyo mtu mmoja alikuwa na uwezo wa kupata Pi 70 na ngapi kwa siku, 70 na kitu kwa siku. Umeona eh? Kwa siku moja anaweza kapata Pi 70 na kitu kwa siku. Alafu walipofika watu 10,000 wakapunguza ile rate katikati, ikagawanywa ikawa ni 3.59 kitu kama hicho eh? Okay. Walipofika watu 100,000 wakagawa ile rate tena katikati. Walipofika watu milioni 1, yani idadi ikiongezeka mara 10 ile rate inakatwa katikati. Sasa mara ya mwisho rate ilikuwa ilipofika milioni 10, hiyo rate ikaishia hapo. Wakasema wanasubiri ifike milioni 100 ndipo rate ikatwe. Lakini hapo katikati kuna vikao vilifanyika na rate zikabadilika hapo katikati. Kwa hiyo rate zimebadilika hapo katikati. Sasa hivi tuko kwenye rate ya 0.0029 ndio rate tuko nayo sasa hivi ya uchimbaji. Sasa maana yangu ni nini? Maana yangu ni hii. Kwa sababu sasa tunaelekea kwenye open mainnet. Tukiingia tu open mainnet, Pi ambazo zitakuwa tayari zimeshachimbwa mpaka wakati huo, nikuhakikishie tutaziona za thamani sana, kwa sababu zitakuwa hazipatikani tena. Itakuwa tu wao Pi Core team wanaweka formula kwamba mwaka huu unaofuata zitachimbwa Pi labda bilioni 1 au Pi 500,000, Pi milioni labda 500 ndizo zitakazochimbwa. Kwa hiyo ninyi muwe milioni 100, muwe milioni 200 mnaochimba Pi, muwe bilioni 1 mnaochimba Pi, mnagombania Pi zile zile zilizotengwa kwa ajili ya mwaka huo. Mwaka unaofuata labda zimetengwa Pi milioni 500. Hata mkiwa milioni 600, mkiwa bilioni 1, mkiwa bilioni 2, mnagombania Pi hizo hizo. Sasa unajua Pi zinapokuwa fixed zinazogombaniwa kwa mwaka, halafu idadi ya watu imekuwa kubwa sana, maana yake ni kwamba upatikanaji wa Pi kwa mtu mmoja utakuwa ni mdogo sana. Najaribu kuitumia hii hoja ndugu zangu Kuwaonyesha wale wanaodhani kwamba eti total supply ya Pi bilioni 100 itazuia GCV kufikiwa. Si kweli, kwa sababu Pi zilizoko kwenye mzunguko mpaka sasa, tutakapokuwa tunaingia kwenye open mainnet, hizo ndizo unazotakiwa kuzifikiria, sio zile bilioni 100. Hizo bilioni 100, kumbuka, inawezekana Pi Core team wakaziwekea kanuni zikaendelea kuchimbwa kwa miaka mingine 50 mbele, na unaona rate ya uongezekaji wa watu duniani, kama sasa hivi tuko bilioni 8 point kadhaa, baada ya miaka 10 tutakuwa wangapi? Baada ya miaka 20 tutakuwa wangapi? Kwa hizo Pi bilioni 100 haziongezeki. Uzuri au ubaya ni kwamba kwenye blockchain unaposeti kwamba ziko Pi bilioni 100 kwenye blockchain technology haiwezekani hata mkifika watu bilioni 100 mkatamani hizo Pi ziongezeke, hazitoongezeka. Ni tofauti na hizi fedha tulizonazo fiat currency ambazo serikali ikiona zimechakaa au ikiona zimepotea mtaani, wanaingia kwenye mashine kuprinti zingine mpya. Hizi pesa za coin za Pi haziprintiwi nyingine mpya, ni hizo hizo miaka nenda rudi. Kumbukeni huu mradi wa dunia. Sasa nataka nikupeleke deep zaidi kidogo kwenye ile eneo la tokenomics tu, deep kidogo ni kuonyesha data zingine. Hebu nenda kwenye Block Explorer kwenye simu yako, hapo hapo kwenye Pi application ulionayo, no, kwenye Pi browser, nenda kwenye Pi browser, alafu nenda kwenye Block Explorer uangalie hizi data mpaka tunapozungumza sasa hivi. Kumbuka nimetoka kukusomea kwenye white paper wanakosema kwamba walikuwa wamekadiria kabla hatujaenda kwenye open mainnet Pi zitakazochimbwa kati ya zile bilioni 65 ziwe bilioni 20, bilioni 45 zibaki kuchimbwa tena baadaye. Lakini sasa wanasema baada ya kufanya KYC na kupruni akaunti nyingi hivi majuzi, kabla tujaingia kwenye open network, walijikuta Pi zilizoko kwenye mikono ya pioneers kwenye mobile balances zile ambazo hatujawekewa kwenye wallet zetu bado, tumezichimba tu, ni kama bilioni 10 point kitu kadhaa. Ndio walioizungumza hivyo kwenye white paper. Sasa twende kwenye Block Explorer ni kuonyeshe data halisi. Ukienda kwenye Block Explorer pale ukaangalia tokenomics za supply ya Pi, utagundua kwamba mpaka sasa hivi tunapozungumza, Pi ambazo zimehamishwa, migrated Pi zimehamishwa kwenye wallets za pioneers. Kumbuka tunapozungumza wallet tunazungumzia wallet milioni 12, ni Pi bilioni 6, bilioni 6.8, ni Pi bilioni 6.8. Sawa sawa, eh? Pi bilioni 6.8. Kati ya hizo Pi ambazo zimelokiwa, kumbuka Pi zilizolokiwa haziko kwenye mzunguko, haziwezi kupurchase wala kununua chochote. Kumbuka hawa watu wanatutishia kwamba wingi wa Pi kwenye mikono ya pioneers na thamani haiwezi kufikia dola 300,000 kwa sababu itakuwa ni fedha nyingi sana, dola nyingi sana kwenye mikono ya wanunuzi kuliko hata bidhaa na huduma zinazopatikana duniani kote. Hiyo ndo hoja yao. Umeona eh? Na mimi nataka nikuonyeshe, nimekutoa kwenye white paper, tunaenda sasa kwenye uhalisia, kwa sababu white paper inaonyesha makadirio. Twende kwenye uhalisia sasa. Pi zilizohamishwa kwenye wallets zetu mpaka sasa ni bilioni 6.9. Pi zilizolokiwa ni bilioni 5.1. Na hizo Pi zilizolokiwa, ndugu zangu, nyingi ya hizo ziko na miaka 3, chache ziko na miaka 6 na miezi zingine miezi 6, lakini nyingi ni miaka 3. Kwa hiyo tunazungumzia zaidi ya Pi bilioni 4 zitakaa kwenye lockup zaidi ya miaka 3.
Kwa Pi ambazo ziko huru kutumiwa sasa hivi, ziko kwenye mzunguko sasa hivi ni bilioni 1.8, bilioni 1.8, bilioni 1.8, ambazo sasa ukizileta kwenye thamani ya dola ni kama trilioni 500 hivi. Kwenye thamani ya dola ni kama trilioni 500. Okay, hizo Pi ziko kwenye mikono ya nani? Hizo Pi ambazo zina thamani ya, kama zikienda kwenye GCV, kama zikipigwa kwa thamani ya GCV, ziko kwenye mikono ya nani? Ziko kwenye mikono ya watu wa aina gani? Ningependa pia tulitazame hilo kidogo. Ukiangalia kwa sehemu kubwa hizo Pi bilioni 1.8 au zile kwa ujumla bilioni 6 ambazo zimefanyiwa migration, bilioni 6.9, Pi wana Pi wengi, asilimia zaidi ya 90 wana Pi chini ya 10, wana Pi kwenye wallet zao chini ya 10. Yaani zaidi tunapozungumza wallet milioni 12, zaidi ya asilimia 90 ya hizo wallets Pi zao hazizidi 10, hazizidi 10. Ambao wana Pi zaidi ya 10 mpaka mpaka 100 ni wachache, 100 mpaka 1000 ni wachache. Wenye Pi nyingi ni wachache zaidi, lakini wengi wana Pi 5, 7, 8, 9, 10 hapo katikati. Kwa hiyo tunapozungumza pioneers milioni 12, zaidi ya asilimia 90 Pi walizonazo ni chini ya 10. Sasa ni nani huyo anayeleta hoja ya kusema ukileta Pi, coin moja ya Pi ikawa na thamani ya dola 319,000, 14,159, unafanya GDP ya dunia imilikiwe na watu wachache wenye purchasing power kubwa kuliko GDP ya dunia? Hawa watu sio mtu mmoja, ni jumuiya ya watu, na kila mmoja ana purchasing power kidogo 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 kidogo, zimekuwa distributed, tofauti kabisa na Bitcoin, tofauti kabisa na Bitcoin, hizi coin zingine. Hii Pi ya coin, hii coin ya Pi iko distribute, imegawanywa kwa watu wengi sana, kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo hakuna mtu mmoja au wawili au watano wenye nguvu kubwa ya kuweza kununua hiyo GDP ya dunia wanayoijengea hoja. Ndugu zangu, hiyo ni propaganda, na wanaitumia hiyo propaganda kutufumba macho na kutufanya sisi wengine tusioelewa masuala ya uchumi tutishike na kuogopa kwamba GCV haiwezi kufikiwa, eti kwa sababu haiwezekani kuwa na currency moja ikakaa kwenye mifuko ya watu ikawa na thamani kubwa, ikawapa watu purchasing power kubwa kuzidi GDP ya dunia. Wanatumia hizo economic jargons, hayo maneno mazito mazito ya kiuchumi na kuwatishia utajiri wa dunia, GDP ya dunia, haiwezekani kuwa na mabilioni kwenye community moja ya Pi. Wanatumia hayo kuwatisha ili muone kwamba kwa kweli kwa hoja hiyo haiwezekani. Lakini kwa namna hii nilivyokuonyesha, ndugu zangu, haiwezekani hizi Pi bilioni 100 zote zikawa kwenye mikono ya pioneers kwa wakati mmoja. Hapana. Mpaka hapa tulipo, Pi zilizopo kwenye mikono ya pioneers ni chini ya bilioni 7. Mpaka sasa hivi tunapozungumza ni chini ya bilioni 7. Na hizo nyingi ya hizo zimelokiwa, hatuwezi kuzitumia kufanya manunuzi yoyote. Lakini tofauti na hapo, hata zile Pi zingine tunazozizungumza ambazo ni zile asilimia 20 za Pi Core Team, na wao pia kwa kanuni iliyopo kwenye white paper, kanuni inasema hivi: asilimia ya Pi zetu zile bilioni 65 tunazotakiwa kuzichimba, asilimia tulizozichimba mpaka sasa ndo asilimia hiyo hiyo na wao Pi Core Team wanaruhusiwa kuwa na hizo Pi zao. Kwa mfano, ukichukua Pi bilioni 10 ambazo tumezichimba mpaka sasa hivi kutoka kwenye zile 65, chukua bilioni 10 gawanya kwa 65, zidisha kwa 100, unagundua tumechimba 15% ya Pi tunazotakiwa kuzichimba. Si tunatakiwa tuchimbe kama community Pi bilioni 65 ambazo tumezichimba mpaka sasa ni bilioni 10 na kwa sababu ukienda pale kwenye tokenomics nilizokuonyesha pale kwenye Block Explorer pale, ukienda pale chini kuna mahali wamekuonyesha kwamba the total effective supply, total supply ambayo tayari tumeichimba mpaka sasa ni bilioni 10.7, yani bilioni 10 na milioni 700 ndio zimechimbwa mpaka sasa. Ukienda pale itakuonyesha hivyo. Sawa, eh? Hicho ndicho tulichokichimba. Chukua hicho, gawanya kwa bilioni 65, utapata 15%. Sasa sheria au kanuni inasema hivi kwenye white paper, unaona zile bilioni 20 ambazo zimekuwa allocated kwa Pi Core Team, hawawezi kuzimiliki sasa hivi zote, na wao wanazimiliki kidogo kidogo, yani zinaachiliwa kwao kidogo kidogo kulingana na asilimia ambazo sisi tunachimba. Kwa mfano sisi tumechimba 15% mpaka sasa, si ndio? Eh? Kwenye bilioni 20 zao, na wao hawawezi kumilikishwa zote 20. Wanamilikishwa 15%. Sasa 15% ya Pi bilioni 20 ngapi? Ni bilioni 3. Kwa hiyo na wao Pi Core Team mpaka sasa hivi jinsi ambavyo sisi tumekuwa zimekuwa released kwetu bilioni 10 point kadhaa, na wao zimekuwa released kwao bilioni 2 nukta kadhaa zinaelekea bilioni 3. Umeona? Umeona? Zile ambazo ni ruzuku bilioni 10 na zenyewe zinakuwa released kwa asilimia hiyo hiyo 15 ambayo ni bilioni 1 nukta kadhaa. Kwa hiyo ukizijumlisha hizi hatuvuki bilioni 15 ambazo ziko released mpaka sasa hivi. That is the cap. Hiyo ndio cap tulionayo mpaka tutakapoingia kwenye open mainnet. Ndugu zangu, wasiwatishe hawa wanaowaeleza kwamba hiyo ni supply kubwa sana. Wao walikuwa wanaitumia ile supply ya bilioni 100, haitakuwa released bilioni 100 kwa wakati mmoja. Bilioni 100 hizo tutazifikia, inawezekana hata baada ya miaka 100 mbele. Kumbuka hii ni coin itakayotumika kuleta kuwa ni utility coin duniani kote. Kwa hiyo itaendelea kuachiliwa kidogo kidogo. Ndiyo maana sasa wakati namalizia hii hoja ya tokenomics hapa, ninawasisitiza ndugu zangu, siku utakaposikia tumeingia open mainnet, mfumo wa uchimbaji utabadilika, kasi ya uchimbaji itabadilika. Pengine watakaokuwa wanatumia nodes ndio watakaokuwa wanaweza kuchimba. Labda sisi tunaochimba kwa kutumia simu, inawezekana hatutaweza kuchimba tukapata Pi tena kipindi hicho. Unataka kusema nini? Unataka kusema kwamba ikiwa wataallocate kwamba kwa mwaka zitachimbwa Pi milioni 500 tu, kwa mfano, ndio yearly cap, wataallocate kwamba kwa mwaka mmoja zitachimbwa Pi milioni 500. Ina maana sisi ambao tumeshachimba Pi bilioni 10 nukta something mpaka sasa hivi, itakuwa hizo ni za thamani sana. Yaani itakuwa ndo Pi ambazo zinazunguka kwa mwaka, kwa miaka kadhaa, kwa sababu kuja kuongeza Pi bilioni 1 tena itachukua labda miaka miwili, mitatu, minne, mitano, ndo Pi bilioni 1 ziongezeke kwenye hii circulation iliyoko sasa hivi. Kama hiyo cap ya mwaka itakuwa ni ndogo namna hiyo, ina maana watakaokuwa wakipata Pi ni wale wenye nodes kwa kiasi kikubwa. Sisi wenye simu tunaochimba kwa simu zitaendelea kupatikana. Obviously wamesema kwamba ukiondoa kabisa kabisa watu wataacha kujiunga na network, lakini ili waendelee kujiunga zitaendelea kupatikana, isipokuwa rate, kasi ya upatikanaji ni ndogo sana. Pengine ndipo litakuja lile tunalolijua ambalo limezungumzwa sana, itakuwa kupata Pi moja inakuchukua zaidi ya mwaka mmoja ili uipate. No, itakuwa kupata Pi 0.1, 0.1, yani 1%, 10% ya Pi unaipata kwa mwaka mmoja. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba hizi Pi zitakazokuwepo kwenye mzunguko ndizo zitakazo determine purchasing power, nguvu ya manunuzi ya ulimwengu mzima kwa kutumia coin ya Pi. Nafikiri hiyo hoja tumeilaza chini. Ndugu zangu, GCV itafikiwa na usitishwe kwamba haitofikiwa kwa sababu eti coin za Pi ni nyingi sana. Nimeshakuonesha sio nyingi, Ni nyingi kwa kutamkwa, zile ambazo ni total supply zilizohifadhiwa zitachimbwa kwa miaka mingi, ila kwa mwaka huu tulionao wa sasa mpaka tunapoingia open mainnet, zitakazokuwa zimechimbwa mpaka hapa zitaendelea kubaki kuwa ni chache kiasi hicho, ndizo zinazozunguka kwenye mzunguko. Kwa hiyo zina uwezo kabisa wa kubeba thamani ya juu kama dola 300,000, inawezekana. Hebu tuende sasa kwenye hoja nyingine, hizi hazitanichukua muda mrefu. Hoja nyingine wanayoitumia kwenye propaganda yao hawa ndugu zetu pioneers wenzetu tunao kwenye mfumo wetu wa Pi ecosystem wanaopinga GCV, wanasema hivi: coins zingine zote zilizinduliwa na baada ya kuzinduliwa zikalistiwa kwenye exchanges, alafu zikaachiwa soko kupanga bei yake kwa kutumia nguvu ya soko ya supply, kanuni ya soko ya supply and demand. Na kwa hiyo hapo Pi ilipo sasa hivi haiwezekani kuja na thamani nyingine ya dola 300,000 kwa sababu itapangiwa bei au thamani na kule kwenye exchanges, kule ilikolistiwa, kule ndiko watakakopanga bei. Sasa ndugu zangu, nataka nirudie jambo ambalo nililitaja wakati fulani na nililielezea kidogo. Nilifikiri ndugu zetu hawa walituelewa. Iko hivi, kwenye uchumi kuna nadharia ya free market. Kwenye uchumi kuna nadharia ya soko huru, soko huru. Lakini katika uhalisia, katika practicality, katika uhalisia huwa hakuna soko huru kabisa. Tunajifunza soko huru, free market, ili wakati kila kitu kime remain constant, wakati vitu vyote viko tulivu, tuweze kutathmini ile principle ya supply and demand. Tunatumia free market ili itusaidie tuweze kuichanganua na kuielewa na kuielezea vizuri ile supply and demand, kwamba bei zinapanda na kushuka kutokana na supply and demand. Lakini katika uhalisia, katika practicality yake, tunapokuja sasa kwenye uchumi wa halisi sasa huku mtaani, huwa hakuna free market. Hicho tu ndicho ndugu zetu hawa wanahitaji kufahamu. Hakuna free market. Na nitakupeni mfano niliwahi kuutoa wakati fulani. Angalieni, kama kungekuwa na free market, bidhaa tunazouziana hapa Tanzania zingekuwa kweli zinapangwa bei na soko. Lakini sio kweli kwamba bidhaa zote unazoziona zinapangwa bei na soko. Hapana. Mfano mzuri huko hapa. Unaweza ukaona sukari inauzwa shilingi 2,000 mtaani. Alafu baada ya muda sukari inaadimika mtaani, kama wiki moja, wiki mbili, hata mwezi. Baadaye inakuja inapatikana sukari kidogo tu. Kwa hiyo huko mtaani unashangaa duka moja tu au mawili ndio yenye sukari, na kwenyewe wanaenda kununua sehemu za jumla maeneo machache sana. Wakati huo sasa bei ya sukari haitakuwa shilingi 2,000 tena, inakuwa labda shilingi 4,000 au hata 5,000. Sasa unasema kilichopanga hiyo bei ya sukari kufika 5,000 au 4,000, unasema ni supply and demand, kwamba sukari imeadimika, ilivyokuja kutokea ikatokea ikiwa kidogo, kwa hiyo bei ikapanda. Si ndio hivyo tunasema, si ndio nadharia hiyo ya supply and demand? Lakini hilo soko naweza nikakwambia hilo soko linaweza kusababishwa, likasababishwa na nani? Sasa tusiende kwenye na nani kwanza, twende tu kwamba linaweza likasababishwa sukari ikaadimika. Sababu ziko nyingi. Inaweza ikawa ni wafanyabiashara tu wameungana wakaamua kutengeneza mgomo fulani wakaficha sukari. Inaweza ikawa ni wakubwa fulani wametengeneza scarcity ya sukari, Wakafanya sukari ikaadimika ndani ya nchi.
Baadaye wakaagiza kutoka nje, na ilivyotoka nje wakapanga bei. Very possible kabisa, inawezekana. Kwa hiyo ingawa tunazungumzia free market inapanga bei ya bidhaa na huduma, lakini ndugu zangu, nataka muelewe kwamba kwenye soko siku zote uhalisia uko hivi, hakunaga free market. Ile supply and demand principle inaweza ikawa influenced. Kiswahili kuinfluence ni Kiingereza, Kiswahili ni nini? Influence. Ile supply and demand inaweza ikatengenezwa na watu, yaani ukatengeneza scarcity, ukatengeneza kuadimika kwa bidhaa kwa makusudi kabisa, alafu inapokuja unaitengenezea bei. Hii ni kanuni ya kawaida, inaeleweka na wachumi wote wanaelewa. Sijui hawa wachumi wetu hawa wanaotumia au wa cryptomentors uchwara, kwa nini hawalielewi hili? Iko hivi, una uwezo wa kuruhusu bidhaa iende sokoni, alafu ukatumia nguvu nyingine isiyoonekana huku nyuma, na ile nguvu isiyoonekana ikatengeneza scarcity, kuadimika kwa ile bidhaa, alafu inapokuja kutokeza ghafla, ile bidhaa inaenda kupanda bei.